Mimi naitwa Shedrack Masija, ni kamanda wa polisi mkoa huu wa Rukwa. Kwa hiyo wazee niwapongeze sana, yote haya ni mapenzi ya Mungu ili nyinyi muwepo, kwa sababu tukibaki sisi peke yetu hilo halitakuwa taifa. Lazima tuwe nao wazee wa kutukemea, lazima tuwe nao wazee wa kutuelekeza, tuwe nao wazee wa kutuombea. Lakini wazee wangu na viongozi wa dini na maafisa wa askari wote kwa ujumla, labda niwaambie tu kwamba mkoa wetu wa Rukwa na wilaya ya Nkasi hali ya usalama ni nzuri kabisa, hali ni shwari. OCD, maafisa na askari wote wa wilaya ya Nkasi niwapongeze sana kwa jambo hili, mmefanya jambo jema sana. Mmesikia maandiko japo kwa uchache kutoka kwa viongozi wetu wa dini kuhusiana na kuwathamini wazee. Lakini kuna ile amri nayo inasema mpende jirani yako. Ndio hawa majirani zetu, sio yule unayekaa naye tu karibu. Kila mwenye uhitaji ni jirani yako. Msaidie, una nafasi ya kumsaidia, msaidie. Hawa ndo majirani zetu. Kwa wazee wangu, askari wangu wameona kwamba wao watambue. Kwanza niwapongeze kwa kutambua wazee kwenye wilaya hii ya Nkasi, jambo la msingi sana. Lakini niwaombe, na najua hiki mtakachokabidhiwa leo na vijana wangu hawa hakitoshi, ni kidogo tu, hakitatosha. Pamoja na kwamba hakitoshi, basi tunaomba mkipokee.
Naitwa Mraikibu mwandamizi wa polisi Wenceslaus Deus Guma ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Nkasi. Katika utendaji wetu wa kazi za kila siku tumeweza kuwabaini wazee 30 miongoni mwa wengi katika mji wetu wa Namanyere na wilaya ya Nkasi kuwa na mazingira yao wanayoishi wanahitaji kupata chakula, malazi, mavazi katika maisha yao ya kila siku. Leo sisi maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa jeshi la polisi wilaya ya Nkasi tumefikia hatua hii muhimu kwa moyo wa dhati wa kuwapatia mahitaji mbalimbali kama ishara ya upendo, mshikamano na kuthamini mchango wenu wazee wetu katika jamii, ambapo tutawapatia mahitaji yafuatayo kwa kila mmoja: unga wa sembe kilo 25, sukari kilo 2 kwa kila mmoja, chumvi pakiti 2, sabuni ya unga pakiti 2 kwa kila mmoja, miche miwili ya sabuni, mafuta ya kupaka, mafuta ya kupikia lita 1.5, blanketi moja, mafuta ya kupaka, shuka kwa upande wa kina mama doti moja kwa kila mmoja, kanga pamoja na mashuka. Mahitaji yote haya yana thamani ya Tanzania shilingi 2,271,500. Jeshi la Polisi wilaya ya Nkasi tunaahidi kuendelea kuwa karibu na jamii na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Basi tunaomba wazee wetu pamoja na jamii kwa ujumla kuendelea kutupa ushirikiano ili kuendelea kudumisha ulinzi, usalama wa jamii wa wilaya yetu ya Nkasi.
Jina naitwa Leopold Evaristi Kasikila, ni katibu wa chama cha wazee wanaume Tanzania. Nilipopata taarifa hii kutoka kwa kamanda wa polisi wa wilaya, mara moja nilazimika kufika kwenye tukio, kwa maana kama mwakilishi wa chama cha wazee wanaume Tanzania kuja kushuhudia tukio lenyewe ambalo kwa kweli sehemu ya wizara za nchi hii, Wizara ya Mambo ya Ndani au Jeshi la Polisi limechukua jukumu hilo la kuwajali watu, na kwa kweli sasa haliwezi kuwa ni jeshi la kuogopesha. Ni jeshi ambalo sasa limekuwa ni kimbilio kwa wale wenye matatizo na wasiokuwa na matatizo pia. Kumbe hatuna budi kuwajali, tuwape ushirikiano sana.
Mimi kwa jina naitwa Gerard Severin Fwamba, Shukuru jeshi la polisi kwa kutendea mambo mazuri kama haya. Sikutegemea kwa leo kama nitapata kitu hiki. Nimesumbuka sana mpaka sasa mimi nakaa hivi sina chochote. Na nishukuru sana jeshi la polisi. Mungu awalinde na wazidishie mmoja katika jeshi lenu na muweze kutusaidia tena, msichoke. Sisi ni wazee, tunategemea msaada wenu. Sisi tumechoka. Nashukuru sana kwa sababu mimi sikutegemea kwamba leo naweza kupata kitu kama hiki. Nashukuru sana, Mungu awazidishie, awabariki.
Naitwa Noelia Mateo Papila. Mahitaji mtakayonipa yatanisaidia kwa shida yenye ninayo nyumbani. Nilikuwa natangatanga na kufulia sambu.